Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu.
Vipi? Wewe unakuwa mzembe mzembe wa kula wewe. Wewe na wadogo zako mbona mnakuwa vivi wa kula hivi namna hii? Chakula nimewekea toka jana ili kusudi mpaka leo toka shamba nikuta hapa hakuna mshasha wowote. Hakuna muumra. Lakini nyie mpaka sasa mnamaliza. Hivi mnajua ugumu wa kupata chakula? Muumra wenyewe unapata wapi? Mbuzi wa mzee Rwesha, mzee Rwego wanapata mshasha mmoja mpaka kesho nyingine hiyo. Lakini wewe nakuletea hapa mshasha hamuli. Uone? Unakuwa kama mawinga wa Kariakoo. Uone? Unapata vitu vipya vipya. Na wewe kila kitu kinachoulizwa wewe unakitaka. Nasikia huko mjini Dar es Salaam kuna sehemu hapa Kariakoo. Hiyo sehemu nasikia wale watu wanaitwa mawinga, akiulizwa chochote anasema nacho. Akiuliza maiti ninayo, jeneza nao, sukari ninayo, chumvi na kabisa, useme huo mimi. Duka lako liko wapi? Nataka kwenda dukani. Ah, subiri wewe, nimefunga nimetoka, lakini kuna dogo nitamwagiza kwa ajili ya nani? Hawana chochote. Lakini sasa kila kitu utakachowauliza wewe, nimekwambia kula hiki chakula mmalize, ndio niwapatie chakula hiki. Mnasusa. Sasa wewe maliza hiki chakula ndio nije kuwapatia chakula hiki. Waambie wadogo zako, msimalize chakula hiki ampate kingine. Hiyo ndio kutunza. Sawa. Mke wangu. Mke wangu. Akamama. Mke wangu. Sasa nikiwa naongea na wewe, wewe unanitazama, unanijibu. Usiweke jeuri wakati wewe ni mbuzi. Sikukuu zinakaribia, muda wote unakuwa mboga au unachanganya muda gani nikuache? Mke wangu. Huyu naye mbona hatoki ndani? Kuna shida gani? Mke wangu. Wewe.
Karibu kaka yangu.
Asante ndugu wangu.
Pole na kazi.
Salama, za hapa?
Nzuri.
Yuko wapi wifi yako?
Ai, wifi tena. Wifi na ameniambia anakupata shamba, najua ako shambani.
Shamba?
Mm.
Shamba ipi? Mbona shamba liko peke yangu?
Tangia asubuhi amesema anaenda shamba.
Sasa kwa wapi? Yaani mimi njaa inaniuma, nikajua nikifika hapa nakuta ashapika chakula kizuri, nifika nakula.
Usijali kaka yangu, chakula ipo tayari.
Chakula iko tayari?
Mm.
Ushapika ndugu wangu?
Ndio, chakula ipo tayari.
Kama chakula iko tayari afadhali, lakini sasa atakuwa ameenda wapi?
Maybe ameenda shamba ya pale chini.
Shamba ya chini? Kwani asiniambie?
Amesema anaenda na wewe shamba tangia asubuhi. Sijamuona kwa nyumba.
Sasa
Karibu wifi yangu. Kumbe ulikuwa mtoni.
Habari za saizi ni kipenzi?
Salama mke wangu, za utokako?
Nzuri.
Ulikuwa wapi? Mimi nimeshamuuliza mdogo wangu, ananiambia hakuwapo.
Nilikuwa naenda kuchota maji.
Maji natoka asubuhi mke wangu mpaka sasa hivi?
Ndio. Kwa sasa hivi maji ni ya shida. Nilifuata Nyarondo mtoni. Nimekuta foleni sana.
Kwa hiyo umeenda kupata maji Nyarondo?
Ndio. Huo mto wa pale chini nimekuta maji yamekauka.
Kama ni Nyarondo, si wanakijiji wote washahamia huko, maana kwa unachota maji kwa foleni?
Ndio.
Sasa wifi yako kashaniambia kwamba ameshapika chakula. Cha kufanya sasa, mimi naenda kukaa kule. Anya watu kujungiramu. Kaleta chakula pale, nipate chakula kizuri, napigwa na upepo. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Haya. Fanya hivyo chakula kiwe kwa haraka.
Sawa.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila
Karibu chakula mume wangu.
Asante mke wangu. Niambie mke wangu. Huko mtoni Nyaruondo, wanakijiji na wanawake wenzako walikuwa wanasemaje kuhusiana na ule mkutano wa mgombea wetu?
Hawakuzungumza kitu chochote.
Hiki ndo kijiji chetu.
Sasa mke wangu, ni kweli chakula unapika wewe, lakini cha baridi sana, mbona kutosha?
Ndio. Nimekuta moto umeshazima tayari.
Moto lazima. Sasa hebu kapasha hii mboga. Kapasha hii mboga alafu sio wakati unapasha mboga kwa kitu nini unafanya?
Sawa.
Haya.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri.
Na Mwenyezi Mungu akubariki tupate watoto. Akijulikana cheupe au cheupe, hebu kamtata kitu hiki cheupe
Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kuzimulika.
akijulikana cha baba cha mama, akili katikati, na kama kiume au mweusi, unajua kwamba wa kiume alafu mweupe, kuaminisha watu ni mwanaume ni kazi. Sio mweupe. Mweupe wa kike, lakini wa kiume kwangu.
Hiki ndo kijiji chetu,
Sawa mke wangu?
Sawa.
mambo
Haya, basi.
Haya.
yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu.
Unaona mimi nimezaliwa hapa. Kwa karibu sana wana. Inywe.
Karibu.
Uliokosi.
Ndio mkuchumba chumba umu.
Iwe nyegera. Mwaguma.
Twaguma.
Ego gariyo.
Karibu dada.
Asante.
Za huko wazima?
Nzuri. Mshukuru Mungu.
Jambo jema. Karibu sana.
Ngono kayo mugore nimeja na madamu oku. Ogwo mukazi ori kubona aha yarwo mu shirika erya Haki Sawa kwa Wote. Kwa hiyo nini nitagamba bingi asa. Ogwo mukazi n'ebintu bingi muno naindura amaisha g'abakazi gona, yani abakazi bapata amahera nogwa.
Dada, karibu.
Asante. Sisi tupo kwenye shirika la Haki Sawa kwa Wote.
Ndio.
Nakaribisha wanawake wote, mkaribie pale. Kesho tutakuwa pale
Nyaruonda ahoreba arwazi.
Ndio.
Nyaja kuhoreba abakazi ekyaro kyona.
Kama utakutana na wanawake wengine uwalete.
Ndio.
Jitahidi ufike mapema. Tunataka tubadilishe muonekano wenu.
Ndio.
Muonekane hivi ulivyo ubadilike. Wanakijiji kama watakuwepo, wanawake uwaite.
Ndio. Ndio.
Tunaita wanawake.
Ndio.
Tunataka haki sawa kwa wote.
Ndio.
Watu wote tubadilike, tutapanda ndege, tutaenda nje ya nchi. Sehemu yoyote utakapotaka kwenda unaweza kwenda.
Yaani asante sana, yani nitafika asubuhi na mapema.
Nashukuru sana ukifika.
Yaani nitafika kwa kweli.
Zawadi zako utazipata Yaani ukifika wewe.
kabisa. Ndio.
Na hizi zawadi utaipata.
Yaani asante sana, yani nitafika asubuhi na mapema.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu.
Shoga.
Ehe.
Nilikuwa napika nikaona mtoto wako.
Ehe.
Ananiambia mama anakuita. Ala mimi haraka haraka sababu anavyopenda umbea ila nikashangaa. Kuna nini mchana huu?
Wacha wewe.
Nikashangaa mchana huu. Shoga huo. Kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Nimekuja kusikiliza shoga yangu.
Yani shoga yangu hapa leo alikuja Kaka ambaye anaitwa Tinja Batwa, unamfahamu? Sio anasemaga anaishi sijui Dar es Salaam, sijui Mwanza.
Tinja Batwa?
Eh.
Tinja Batwa, Tinja Batwa. Ah, uli nyamutabani wa nkanjura mbasheshe obuleju bwena nkeke bukajana.
Ni wogo. Yani leo amekuja na mwanamke, yani ungemtazama. Yule dada alikuwa amependeza kuanzia kichwani hadi miguuni. Anatokea kwenye shirika la Haki Sawa kwa Wote.
Ehe, kwa hiyo amesemaje?
Ameniambia ya kwamba akituchukua sisi ataenda kutubadilishia maisha yetu. Tutakuwa na maisha mazuri, tutaenda kupanda ndege, tutaenda kumiliki magari yetu, majumba ya kifahari. Kwa ameniambia kwamba kesho asubuhi tukutane pale kwenye mto wa Nyarondo. Kwa hiyo shoga yangu, vipi tutaenda kesho asubuhi?
Hapo kama shoga ni hivyo mimi sikosi.
Basi jitahidi wahi.
Basi nitakupitia kesho asubuhi.
Sawa.
Na mapema.
Sawa.
Ninapokuwa nipikia mume wangu.
Ndio.
Ngoja nikakivishe nikampikia hale.
Sawa.
Kesho nitakushtua. Sawa shoga.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu.
Yaani mke wangu, kwangu mimi nishakata hicho kikao kifanyike mbinguni, kifanyike Nyarondo au Muleba, hakuna kwenda kuhudhuria hicho kikao. Watu kwenda kuhudhuria kikao cha wanawake wanatoka Dar es Salaam. Najua ndoa ya Rwako ilivunjika kwa sababu ya wanawake kutoka Dar es Salaam. Ndoa ya Rwehumbiza ilivunjika kwa sababu ya wanawake kutoka Dar es Salaam. Na wewe unataka kwenda kuhudhuria kikao cha namna hiyo? Hiyo hapana mke wangu.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Samahani kwa kitu naomba nikwambie.
Gani mke wangu?
Nikiwa naomba ruhusa kesho niende kwenye kikao.
Oh, kinahusiana na nini?
Sijui mume wangu, maana kuna mwanamke ametoka Dar anataka kuzungumza na sisi wanawake.
Mtu kutoka Dar?
Lakini mume wangu, nimekuomba ruhusa kwa upendo. Naomba uniruhusu niende nikasikilize, maana wanawake wengi hapa kijijini watakuwepo pale.
Nishasema hicho kikao kio cha fursa. Fursa nini? Fursa nini? Kama wao wanatafuta fedha, wanatafuta pesa ili kusudi wakalipe kodi kwenye nyumba za watu, wanatafuta pesa wanunue chakula. Sisi Mungu atubariki mke wangu, tunacho chakula. Angalia ndizi zilivyonona. Kama ni chakula, Mwenyezi Mungu atubariki, tunazo ndizi za kutosha. Kule chini mahindi yanapatikana vya kutosha. Au unataka kuniambia unataka fursa ya nini? Wao wanatafuta hela ili wakatibiwe kwa sababu ya maradhi ya kuishi mjini. Sisi Mungu atubariki, tunazo dawa za asili mke wangu. Unataka tukatibiwe ili waje?
Lakini mume wangu, ungeniruhusu tu nikaenda kusikiliza, maana kikao kinaweza kikawa kina fursa tukapata pesa na vitu vingine.
Nishakataa. Mimi mmeo hakuna kwenda kuhudhuria kikao chochote.
Ana mazungumzo gani?
Mungu sijui kwa kweli, maana yeye hajatuambia, amesema
taenda ila kuwa makini. Unajua wanawake wanaotoka Dar mambo mengi sana.
Asante mume wangu, nashukuru.
Haya mke
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika. Village, oh, hiki ndo kijiji chetu. Village, oh, mambo yamebadilika.
Shemeji, bora nimekuona. Tabia zenu nyie wanawake wa hapa kijijini, mnamshawishi mke wangu akahudhuria vikao vyenu tena vya wanawake kutoka Dar es Salaam. Nasemaje? Mke wangu sitaki akanyage kwenye hicho kikao chenu. Narudia tena, sitaki.
Fanya kila liwezekanalo mke wangu asihudhurie hicho kikao.
Sasa hapo shemeji, mbona nionee?
Nakuonea?
Ndio. Mimi taarifa zenyewe nimepewa na mke wako.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo kabisa. Mke wangu anazipata wapi hizo habari? Mke wangu mimi ni mtoto wa kike aliyefunzwa vizuri na wazazi wake, sio mwanamke anayerandaranda kama wewe. Wewe angalia sasa hivi, au upo nyumbani au una jembe tuseme unaenda kazini, unarandaranda, unarandaranda, ndio unakopata hizo habari za kijinga. Nasemaje? Hakikisha mke wangu akanyagi kwenye hicho kikao chenu na huyo mwanamke kutoka Dar es Salaam. Unanisikia? Sasa, ole wako mke wangu akanyage. Mama yangu mwaya naramba udongo, mama yangu akanyage. Anza na wewe. Kama mwenyekiti. Hodi.
Karibu.
Kuchaba. Mimi na mashtaka mwenyekiti.
Ndio.
Kama mwenyekiti nishabaja nyenye nakutoa. Yaani mwenyekiti, nyenye kutoa. Yaani nashtaki na tuhuma yangu ni kwamba nasikia kuna mwanamke kaja kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kaja na yule mtoto wa nani? Nani Tinjabatwa. Mtoto nkaja na Mashesha, mtoto wa Tinjabatwa. Wamekuja na wanasema kwamba wana kikao na wake zetu kwa chini ya Ruondo.
Ndio.
Mwenyekiti, hao watu una taarifa nao?
Na taarifa nao ndio.
Na umewaruhusu?
Nimewaruhusu.
Sababu ya kuwaruhusu ni ipi mwenyekiti?
Nimeona nyaraka zao ni za kiserikali.
Yaani wana nyaraka za serikali na unawaruhusu? Wewe mke wako mliachanaje mwenyekiti? Si ni baada ya kuja yule mwanamke mmoja kutoka Dar es Salaam?
Mimi ndoa yangu naomba isikuingie moyo. Naona mimi mke wangu kama aliondoka aliondoka, lakini sasa huo mkutano siwezi kuzuia mtu, na wakati nimeshasoma vibali vyao vyote viko halali, kabidi niwaruhusu waende wafanye mkutano.
Mwenyekiti, hebu nisikize vizuri.
Ndiyo.
Hakikisha mke wangu ashiriki kwenye huo mkutano. Narudia. Yaani hakikisha mke wangu mimi asishiriki.
Kuna shida yoyote imetokea?
Shida haijatokea, lakini ninapoiona shida inaenda kutokea. Maana mwenyekiti, naona kabisa ndoa yangu ikivunjika. Wanawake kutoka Dar es Salaam hawakuwahi kumwacha mke wa mtu salama ndani ya kijiji hiki. Unakumbuka ndoa yako ilivunjika, ndoa ya Rwebo ilivunjika, ndoa ya Rwegoshora ilivunjika kwa sababu ya wanawake hawa kutoka Dar es Salaam. Sasa mimi nachokisema mwenyekiti, Fanya linalowezekana, hakikisha mke wangu ahudhurii.
Ndio. Mkutano nimesharuhusu, nenda ukamzuie mke wako. Mke wako ni jukumu lako kumzuia. Ukitaka kumzuia, nenda ukamzuie.
Mimi kuja hapa naweza nikawa nimeshindwa kumzuia, nikajua huu mkuki nikupiga na yaani,
Kijana, punguza jaziba.
Punguza jaziba. Yaani mimi kwanza hivi mwenyekiti, unajua nimekuchagua wewe.
Umenichagua.
Nimekupiga kampeni wewe.
Ndio.
Na sijalala usiku mzima.
Ndio.
Shida ya kuwachagua wazee. Wewe mzee, unajua wewe ni mzee. Ndio maana ndoa yako ilipovunjika haujawaza chochote kwa sababu mlikuwa mmeshachokana na mke wako. Sasa mke wangu ni mweupe mimi.
Hata pale kwenye mkutano kuna wanawake weupe.
Wewe mzee, unajua wewe ni mzee. Ndio maana ndoa yako ilipovunjika haujawaza chochote kwa sababu mlikuwa mmeshachokana na mke wako.
Mimi naona mambo ya mke wangu wewe yaache yalivyo.
Mwenyekiti, mke wangu akihudhuria pale mkoma.
Tuli kukoma. Naomba utuliza jaziba kijana.
Mkutano usiwepo.
Mkutano siwezi kuuzuia kwa sababu wale wamesajiliwa kiserikali.
Ehe.
Hii ndo asili yetu ndani
Kala kulema ni mbimara.
Kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji Kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia tena wenye tabia nzuri.
Mume wangu,
Mara ghafla tabia zina.
nimesikia habari ambazo mimi binafsi sijazifurahia. Ni kwamba unafata watu, unawatukana, unawagombeza kuhusiana na kile kikao. Kwa nini hujanifuata mimi binafsi na ukaniuliza?
Mke wangu, ninapokuzuia kuhudhuria kikao sio kwa sababu sihitaji ujumuike na wanawake wenzio, na kuzuia kwa sababu sioni sababu ya wewe kuhudhuria kikao hiki. Kwa nini? Kwa sababu kila nikueleza ajenda ni nini, kinahusiana na nini, kinalenga nini, au nipi majibu zaidi ya kuniambia kwamba wanawake wenzio wengi hapa kijijini watahudhuria kikao hiki. Mke wangu, kikao, mkutano au semina sio njaa kwamba ni lazima kila mmoja aumwe na njaa. Wao kuhudhuria sio sababu ya mke wangu kuhudhuria.
Sasa jirani yangu, karibu sana.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa hapa asubuhi mapema, nikapigiwa hodi, kufungua mlango nikamwona kijana wako Kabwiga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabwiga amekuja hapa analalamika, ana paniki, anataka azuie mkutano wa taasisi, hataki mke wake ule. Niliona wanawake wametoka Dar es Salaam wakaja hapa, namuuliza mwenyekiti, wakafika hapa wakanionyesha barua zao, nikakuta ni za taasisi. Mkutano ule unahusu wakina mama wote duniani. Akaja hapa na paniki moja kubwa sana, nikazuia, nikamwambia, nikasema ule mkutano siwezi kuuzuia.
Sasa.
Sioni kama kuna sababu yoyote ya wewe kuhudhuria mke wangu, lakini kama ni asubuhi, si nilikufuata nikakwambia kwamba sihitaji, na wewe naona bado umekazana, unahitaji kuhudhuria hicho kikao.
Mume wangu, kama ni hoja niruhusu kwanza niende huko nikasikilize ni hoja gani wanaotuitia. Kama ukiniruhusu nikaenda kwenye hicho kikao, kama kuna hoja yoyote basi nitakuja nakwambia.
Mke wangu, najua ni namna gani unatamani kujumuika na wanawake wenzio, na mimi ni mwanaume nayekupenda sana, hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha na kulinda na kutunza na kuhakikisha uko salama. Kikao chanu, semina yanu, mkutano wanu haujanipa sababu ya msingi. Kama ni kweli ile taasisi ni ya haki sawa kwa wote, ni kwa nini wanahitaji kufanya kikao na jinsia moja?
Na mimi nikawapa ruhusa waende wafanye mkutano wanawake wote wa kijijini humu.
Sasa.
Sasa Kabwiga amekuja hapa asubuhi, ana paniki moja kubwa sana. Nikazuia, nikazuia, akakataa, nikamuelezea mambo yote akakataa.
Najiuliza maswali ambayo sipati majibu. Mke wangu, usishiriki kwenye semina yao.
Nilipoongea naye na paniki zake mpaka yani nikaona kwa hapa huyu mtu anaweza kutoka hapa, sijui amepata, anaweza akatoka hapa kaenda kuvuruga mkutano wa taasisi. Kabidi nimzuie haraka sana, alivyotoka tu kabidi nimwambie mtoto nenda kwa mfuate baba yake. Bahati nzuri au kawa unafika.
Huyu Kabwiga kachanganyikiwa nini?
Kabwiga sijamuelewa, nimezuia kakataa kabisa. Sasa na akitoka hapa akaenda bila kumzuia, akifika pale akavuruga ule mkutano wa taasisi, mkutano wa serikali, akienda kauvuruga, watamfunga, hatutamuona tena.
Mungu wangu, huyu Kabwiga kachanganyikiwa nini?
Kabwiga sijamuelewa, yani leo alikuwa na paniki ile ya ajabu kabisa.
Kumbe ukubwa ni dawa. Huu uongozi tungekuwa tumemchagua kijana asingeweza kuniita kuniambia matatizo ya mwanangu, lakini kwa sababu wewe ni mtu mkubwa ndio maana kaniita mimi mzazi wake, kwanza unieleze hayo maneno. Sasa mimi niseme hivi, naenda kumzuia, naenda kuongea naye nione nini anachofanya, lakini nitamzuia asiende kuwazuia wanawake tena. Niende haraka sana.
Tena muwai haraka sana.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Maneno amesema mengi siwezi kuyarudia.
Basi wewe acha, mimi naenda kumzuia.
Haya.
Baba yake mimi naenda kumzuia.
Haya. Mzuie kabisa.
Asante sana.
Haya, asante.
Wanangu, nimewaita, kuna maneno nimesikia kwa mwenyekiti wa kijiji kwamba wewe Kabwiga unataka kwenda kuvuruga mkutano wa taasisi ya wanawake. Wale viongozi wa wanawake waliokuja wana vibali vyote vya serikali, taasisi ile imesajiliwa, kwa hiyo wako halali. Mkutano unaoleta ni kwa ajili ya maendeleo ya wanawake kijijini. Sasa mwanangu, nakuomba usiende chonde chonde, usiende kuvuruga ule mkutano, maana ukivuruga ule mkutano utafungwa.
Lakini baba, mimi kwangu sioni kama kuna sababu ya mke wangu kuhudhuria mkutano. Ni kwa nini kama ni mkutano wenye amani, ni kwa nini wasiruhusu na sisi wanaume tukawa pale? Sawa, ni wanawake, kwa sisi wanaume tusichangie, lakini tukasikiliza ni kitu gani wanazungumza. Kwa nini wanakaa peke yao?
Mwanangu, ule mkutano wa wanawake sio wanaume. Sasa wewe utaendaje kwa wanawake? Wanawaita wanawake.
Samahani baba, naomba mniruhusu niende kwenye hicho kikao, maana wanawake wengi hapa kijijini watakuwa kwenye hicho kikao. Kama kuna mambo mazuri, basi na sisi tutapata chochote. Kama kuna mambo mabaya, basi nitaachana navyo, lakini naomba mniruhusu.
Mwanangu, mimi sina mamlaka ya kukuruhusu. Aliye na mamlaka ni mume wako, na ndio maana unaona sasa hivi namsihi akuruhusu uende na wewe ukaungana na wanawake wenzako hapa kijijini. Kwa hiyo naomba mwanangu, mruhusu mke wako aende kaungane wanawake wenzie.
Kama ni kwa amri yako basi aende, lakini kama ni kwa amri yangu mke wangu mimi hapa.
Mwanangu, kwa nini asiende? Si mruhusu tu aende. Kwani unafikiri kuna nini? Kule kuna wanawake kama mke wako wazuri kama mke wako, zaidi kama mke wako. Mruhusu basi aende, atarudi. Waliko watakaoenda kule kwenye mkutano si wote watarudi kwa mume zao. Mruhusu aende.
Baba, nakuheshimu sana na nimelizia mke wangu aende.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji.
Shoga, hivi kweli kikao kitafanyika? Maana nikutana na mume wako, maneno aliyoniambia mpaka naogopa kweli. Maana sie kuungana na mume wangu wakaribu kikao. Shoga, naogopa hatari.
Shoga, usiogope, tulia, maana kwa fursa walizoniambia tunatakiwa tuwe tukasikilize, maana tunaweza tukapata mambo mazuri. Maana hapa mume wangu kashaniruhusu. Pia tulienda na mume wangu kwa baba mkwe. Baba mkwe akanisaidia kumshawishi mume wangu, kwa mume wangu akakubali. Kwa hiyo lazima tuende tukahudhuria hicho kikao.
Kweli Shoga, mimi hapa naogopa, maana hapa ukaa na wewe yaani kama vile nimekaa na moto.
kweli.
Jamani, hapa namuogopa.
Usiogope, tujitahidi tuende kesho tukahudhurie hicho kikao.
Kweli Basi sawa, kama ni hivyo mimi nikamuulize mume wangu.
kweli kabisa. Sawa.
Kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia tena wenye
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
Hatuendi kula sikukuu nyumbani kwetu?
Ni kweli Tulipanga kwamba tunaenda kula sikukuu nyumbani kwenu hasa hii ya mwaka mpya. Lakini kwa bahati mbaya sidhani kama ni sahihi sisi kwenda kula sikukuu sasa hivi kipindi hiki. Kama unavyojua huu ni msimu wa mavuno. Naogopa sana tusije tukaenda kula sikukuu nyumbani kwenu alafu tukaambulia maboa, tukakuta mazao yetu yote yameibiwa shambani. Tusubiri sikukuu hii ipite, alafu siku ya mwezi wa 4 tutaenda kulia nyumbani kwenu kwa wazazi wako.
Sawa mume wangu, lakini tusipoenda hatojisikia vizuri, maana mdogo wangu wakati anaondoka tulikuwa tumeshamtaarifu ya kwamba tutaenda kulia sikukuu nyumbani.
Ni kweli, lakini weye anaenda anaelekea kijijini kwenu. Kwa hiyo tunachokifanya, mke wangu, tutawaandikia wazazi wako barua, wataipeleka kule, itakuwa na wataarifu kwamba kwa wakati huu hatutaweza kuenda kula sikukuu kijijini kwenu, lakini mwezi wa 4 hiyo ni ratiba yao, kwa sababu tutakuwa tuna mazao. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Nafurahi sana unavyoendelea kunielewa zaidi mke wangu. Lakini mke wangu, leo usiku tunakula chakula gani?
Kuna kuku na samaki.
Oh, sana vipi? Sina maisha.
Wapo kidogo.
Oh. Sasa leo tule chakula chetu cha asili. Yaani zipikwe ndizi, changanya na samaki, karanga, maharage pamoja na usahau kuhusu nyanya chungu.
Sawa mume wangu.
Si unajua tena mke wangu, tuko kwenye kipindi hiki cha kutafuta watoto eh?
Sawa mume wangu.
Nashukuru sana. Lakini mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nashukuru. Hiyo unajua kwamba mke wangu wewe una jicho zuri sana. Una mdomo mzuri. Una tabasamu mzuri. Hakika Mwenyezi Mungu akubariki kila kitu. Sauti yako ndo kabisa ukiongea mimi, oh my God.
Asante sana mume wangu.
Tabia nzuri, mara ghafla tabia zinabadilika, mlembo toka mjini kufika.
Hey, leo tumefanya kazi nzuri sana. Kuna wakati umepiga jembe na kuja kugeuka nyuma, na kama vile unajifunza kama marathon ya kilimo. Katika vitu nawapongeza sana wazazi wako namna walivyokulea. Ni mwanamke ambaye umelelewa kwa heshima, adabu na utii. Na baada ya kumaliza kuhusiana ishu ya maadili, wakaja kwenye ishu ya ufanyaji kazi. Mke wangu wewe sio mvivu. Yaani hilo mke wangu ninakupatia sifa zako. Wewe sio mvivu. Na adabu unazo za kutosha. Kwa hiyo baki hivyo, sio unakaa unasikiliza wale wakina Tugonda eti mna vikao vya wanawake. Hii hapana. Lakini hii ni nzuri sana. Kuna chochote unatamani kuniambia?
Hapana, nilikuwa nataka nikwambie. Naomba jioni siende shambani.
Hiyo ya kutokuwa na shambani mke wangu, hiyo hapana. Hiyo mke wangu hapana. Kwa sababu sababu ipi nakufanya usiende shambani?
Naomba nibaki nyumbani nikiwa napiga maharage. Si unajua kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi?
Ndio.
Yaani mke wangu mimi nishasahau. Sijui hata idadi ya siku. Sasa mke wangu mimi na wazo. Hem, tujitahidi tuangalie namna tupate hata kitoto. Unajua tukiwa na mtoto kwenye hizi siku za kwenda shule hizi, anakuwa anatukumbusha. Jumatatu anaamka, baba shule, mama shule. Jumanne shule, Jumatano shule, Alhamisi, Ijumaa kama leo ashatuambia baba, mama, kesho siende shule. Tushajua Jumamosi. Jumapili ibadani. Tushajua siku. Yaani, hem tufanye mpango tupate mtoto. Na kwa sababu ni hoja ya kwenda kuandaa maharage kwa ajili ya kesho kwenda kulioni, hiyo ni ya msingi. Jioni shambani naenda mwenyewe. Lakini sasa mke wangu, nashauri kitu moja. Hakikisha maharage unayoandaa ni maharage mazuri sana. Yasafishe. Toa takataka zote. Sio mtu ananunua kitambiko kiona na agia kuronda na shanga mwerobo. Yaani akinunua kikombe kio kimetosha kweli anakula maharage yote. Yaani mabovu mabovu mke wangu yaache nyumbani. Wale washindani wako kibiashara wakina nani wale? Mama Kengo, Mama Ruesha na Mama Rueyabura wale.
Waache tu, wao wakusanye kusanye tu. Waje na rundo la uchafu. Mteja akifika pale akiangalia maharage ya mama Kabwiga ndo mazuri. Ana maharage mapema tu usharudi nyumbani. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Sawa. Basi jioni wewe tufanye hivyo. Haya, twende.
Sawa.
Mwanamke ni yule anayeaga mapema bila kujalisha ni kitu gani anaenda kufanya. Baki hivyo hivyo. Sasa ongeana kwenye hivyo, ukienda huko nani? Nani? Mdogo wangu.
Unasemaje?
Mimi siko poa mdogo wangu.
Kivipi?
Kuna wanawake wametoka Dar es Salaam. Mwanamke anasema anatokea kwenye yale mashirika ya Haki Sawa kwa Wote.
Haki Sawa kwa Wote?
Ni wale wale wezi sasa. Sasa huyu mwanamke anachokisema kwamba anahitaji kufanya kikao na wanawake wote hapa kijijini.
Yeah.
Mdogo wangu, nakumbuka walipokuja wale wanawake kutoka Dar es Salaam kwenye mashirika ya namna hii, ndoa ya mwenyekiti ikaharibika, ndoa ya Rweyongeze ikaharibika, ndoa ya Kabyemere ikaharibika, mpaka ndoa ya Byarugaba unaikumbuka?
Zote ziko kichwani nazikumbuka.
Naiona ndoa yangu ikipotea. Mimi nimejaribu kumzuia shemeji yako, lakini imeshindikana. Nimeenda kwa mwenyekiti kanitimua. Nimeenda kwa baba kwa bahati, mpaka ninashangaa baba naye anakaa upande wa mkwe wake, yani. Yaani kakaa kabisa kwa upande wa mkwe wake, yani mimi anielewi.
Kwa sasa hapo tunafanyeje? Una wazo gani wewe la kunipa mimi ili tufanye kitu hapo ili ndoa yetu isipotee hivi?
Nataka tumteke.
Hai, leo umenifurahisha. Kijiji hiki kingekuwa na wanawake 20 kama wewe, isingekuwa ndani ya wilaya ya Muleba. Na sisi tungekuwa yani ndani sijui wilaya gani huko. Mume wako kakuruhusu kuja?
Ndio, kaniruhusu. Maana hata jana pia nimeenda kwa baba mkwe, baba mkwe naye pia kalizia kwamba niende nikahudhurie kwenye hicho kikao.
Na wale wengine uliwaambia?
Ndio, niliwaambia.
Walisemaje?
Mteke.
Yeah. Niambie, uko tayari?
Mimi tayari niko tayari, sawa, sikatai. Ila sasa tunamtekatekaje huyo mwanamke?
Kuhusu namna ya kumteka ndio sijajua. Ndio tusaidiane hapa, tunafanyaje?
Anakaa wapi?
Oh. Hapana. Sijui ni wapi anakaa.
Anapendelea kutembea mtaa gani?
Hapa kijijini anapotembelea sijui.
Kwa hiyo hujui hata anapotembelea wala anapokaa. Ila amesema kwamba ana kikao.
Anasema ana kikao kesho mapema sana na wanakaa hapa kijijini.
Kikao wanafanya wapi?
Kikao nimeambia wanaenda kufanyia Nyaruondo.
Nyaruondo.
Kule mtoni.
Sasa hapa cha kufanya, fanya hivi.
Nao pia walikubali.
Na wenyewe watakuwa.
Ndio.
Wakakubali. Na maana kesho tutakuwa nao wote. Jitahidi basi mfike, waambie tena na leo wakumbushie. Wafike mapema. Utaondoka vizuri, utapata zawadi zako. Haya, poa.
Wataenda kwenye kikao Nyaruondo?
Yeah.
Hasa kama wataenda kwenye kikao Nyaruondo, tegeshea muda wa kutoka pale. Fanya mbinu yoyote. Malize kazi ya kumteka.
Hapana mdogo wangu, nisikilize. Ili uweze kumsaidia mtu ni lazima uhakikishe kwamba hanywi sumu. Sio unasubiri anywe sumu ndio umpe maziwa, huwezi kumponya. Na hicho kihitaji, yani wale wanawake wakishasikiliza maneno ya yule mwanamke kutoka Dar es Salaam, nimekwisha, sina ndoa tena. Nisikilize vizuri. Yule tunamteka mapema sana kabla hajaingia kwenye kikao. Unasikiza? Tunazuia, yani tunawinda kwenye njia anayoingilia, tunaingia njia ya kutokea. Zote mbili zetu tunawinda. Halafu akiingia tunamaliza kazi.
Sasa hapo tufanye hivi. Muda ukitimia mimi nitakujulisha, kwa sababu mimi nataka nifanye hivi. Kuna watu nataka niwapange kule. Kazi zangu. Nawaelewa vizuri tu. Muda ukifika saa 11 huko, kuja kufikia saa 12, saa 1, mimi nataka kila kitu tuwe tumeshamaliza.
Na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu.
Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia tena wenye tabia nzuri.
Kakataa kabisa.
Kabisa, ni amebadilika, ukimwambia hataki kusikia kitu kama hicho.
Hapo ndani ya nafsi yako unajisikia?
Mimi ndani ya nafsi yangu, kulingana na maelezo niliyopewa kuhusu hicho kikao, natamani nikasikilize, sawa, lakini sasa mimi namsikiza mume wangu.
Na maana wewe hutaki kubadilisha muonekano wako?
Kubadilisha sawa, sikatai, lakini unajua mimi ni mwanandoa, nimeolewa. Sasa mimi nitafanyaje? Mume wangu ameshakataa rafiki yangu.
Kwa hiyo unapenda ukaa hapa kijijini ulime magugu, uende kuchenja kuni, mnachota maji kila siku. Unajua mimi nikisha kupeleka kule, usikie, utaajiri msichana wa kazi, tena sio mmoja, hata watatu. Hutokuwa unajifanyia kazi yoyote, utaajiri wasichana wa kazi ndio watakuwa wanakufanyia kazi. Wewe kesho jaribu utoroke hata uje. Kwanza nikuulize, una simu wewe?
Mimi sina simu.
Simu kama hiyo hutaki kumiliki?
Kwa nini simu? Yaani simu? Nzuri.
Unaona?
Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi.
Simu iko hivi?
Kijiji
Smartphone hiyo unaweza ukawasiliana na mtu huku unamuona live. Wewe hutaki kuwa naye? Hutaki kuwa na mkoba mzuri kama huu?
Mlembo toka mjini kufika.
Hutaki kuwa na muonekano mzuri kama mimi?
Kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda
Umependeza sema sasa.
Mimi napenda sana ubadilike, uwe na maisha mazuri. Sawa? Ndio maana nimetoka Dar es Salaam ili nije niwafate. Sipendi kuona wanakijiji wanawake mnateseka, mnalima magugu, mnaenda kutafuta kuni, sio mnafanya kazi zote. Kwa naona ni haki hiyo. Mimi nataka nitende haki sawa kwa wote.
Sio mimi kubadilika, sijakataa, kumake simu kubwa si sawa, lakini sasa mimi naogopa rafiki yangu.
Usiogope bwana.
Naogopa mno mimi, naogopa.
Usiogope we naye. Kesho bwana njoo. Sawa? Njoo bwana kwenye kikao. Sawa?
Muda foto kujimulika. Village, hiki ndo kijiji chetu. Village, mambo yamebadilika. Hiki ndo
Habari ya saizi dada?
Salama.
Habari ya kwako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba. Mimi kwa majina naitwa Mateso, mwenyeji wa kijiji hiki. Hii mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa W. Nimetokea Dar es Salaam.
Labda shughuli yako kubwa kwenye kijiji hiki ni nini?
Mimi nipo kwenye shirika la Haki Sawa kwa Wote.
Haki Sawa kwa Wote.
Ndio.
Ile shirika linahusiana na nini?
Hiyo sana sana inahusiana na wanawake.
Unaweza kuniambia hoja yenu ni nini inayohusiana na hicho kikao ambacho mnataka kufanya na wake zetu hapo kesho?
Tunataka wanawake wabadilike na wenyewe wawe na maendeleo. Tunataka wawe na maendeleo mazuri ili hata kesho na wenyewe waje wajivunie kuwa kwenye hilo shirika.
Kama ni hivyo sawa, lakini kama ni tofauti na hapo, angalau tusije tukakosana bure.
Hapana.
Basi nakutakia kila la heri.
Usijali babangu, yaani kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, Kazi njema.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Mara ghafla tabia zinabadilika, mlembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village, hiki
Imenilazimisha kukutoa kisiwani, maana kazi yangu naona kuna watu wameshaanza kunishtukia. Hivyo basi inakulazimu kunilinda.
Nimemaliza.
Kuna mabinti tunawasubiria tukafanye nao kikao.
Madam, ni kweli sisi tuko tayari kuhudhuria hicho kikao, lakini wanawake wa kijiji hiki sidhani kama wataweza kuhudhuria kwa sababu Kabwiga kapita katika kijiji hiki na amewatisha kweli. Hivyo sasa wameogopa sana sana, yaani kawatisha.
Kabwiga ndo nani?
Kabwiga ni mkaka hivi fulani, mume wa yule dada mliyempa taarifa akiwa wa kwanza.
Amewezaje kumruhusu yeye?
Dada, sina jibu sahihi la kukupa.
Unajua nini? Fursa waga haiji mara mbili. Unaposubiria embe liive, kuna wanaopita na wakaliangua likiwa bichi, wakalitafuna na chumvi. Hivyo basi, ni jitahidi mfike pale tulipoahidiana Nyarondo.
Sisi tuko tayari, tutafika.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika. Hiki ndo kijiji chetu, hii ndo asili yetu ndani ya kijiji
Mimi naona tayo.
chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji
Kama haonekani mazingira haya atakuwa wapi?
chetu.
Hapa ata
Nipeleka nyumbani kwake.
Twende nikupeleke. Ila siku mimi sifiki. Nitakuwa nakuonesha.
Sawa.
Mara ghafla tabia zinabadilika.
Sasa natangulia kama vile napafahamu. Usubiri nitangulie.
Na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Hiki ndo kijiji chetu, mambo yamebadilika.
Mzee, mimi ni Swat, mlinzi binafsi wa madam.
Hey, Sawa.
Anayetokea kwenye shirika la Haki Sawa kwa Wote. Ametumwa na shirika kuja kijijini hapa kuongea na wanawake wa kijiji hiki, na tumesikia mwanao anawazuia wanawake wa kijiji hiki wasihudhurie kikao. Sasa nakuonya, na wewe kamuonye mtoto wako, mwambie asijaribu. Kinyume na hapo mzee, utanichukia.
Swati, mlinzi binafsi wa Madam Yo, unakuja kumpa baba yangu onyo. Sawa, nishafika. Nionye mimi, nionye mimi. Hebu nisikilize kwa makini. Hapa umekanyaga kaburini, ili ni kaburi. Oya, huyu mzee unayemwona ni baba yake na Kabwiga. Hakuwahi kuzaa mtu dhaifu. Hii ya leo isijirudie. Oya, empotea. Nasema potea mwanangu.